Sasa mwanangu au dada zangu wadogo zangu, shona tushakuwa wakubwa kama hivyo, shemeji yenu ameshakuja ndani, au sio? Sasa mimi na plani moja, kule chini kule kuna banda la kuku,
Huko sasa ndo unyama blaza.
umeona?
Ndio.
Kuna banda la kuku.
Sawa.
Sasa sisi tunachatatua kuku mmoja mmoja, si hajui, tunatatua tunauza, maisha yanaendelea. Lakini vipi
Kwa hiyo maanisha kuiba.
wewe naye usijua ni vipi hapo mdogo wangu?
Kumesha kutafuta hela wangu blaza na kununua kuku huwezi mpaka uende ukaibe.
Acha ushamba, mtu wa kiume kaza.
Je, mdogo wetu
Familia eh, familia eh, familia eh.
bado hajakuwa mdogo wetu. Kwa hiyo maisha kama haya lazima tuwape, lakini sasa mimi kuna muda mwingine naweza kufikiria kwamba wizi sio mzuri, alafu pia sometimes ni mzuri. Kutokana kama mazingira hapa ni magumu. Ni magumu. Au unasemaje brother Robi?
Kwani ushaanza kuchanganyikiwa? Kiasa Robi, mimi Robi. Unaona mwaza Robi.
Hamna. Unajua milimi eti milimi. Ulimi una mfupa.
Sasa nisikilizeni.
Ulimi unafupa.
Unasikia? Hapa hakuna kuiba cha mtu zaidi ya kwenda shamba kwa Blaza Robi kwenda kuchukua mahindi.
Sasa unafanyaje huko? Ndio huo huo.
Sasa wewe naye nani aende shamba naye blaza?
Na pia wizi ndio huo huo. Sikalima mwenyewe.
Wewe si wizi wewe.
Hata kama kalima, kwani kuna siku nangu mimi nilikuwa nimeenda naye.
Oh.
Yaani yule ni blaza yetu. Hatuwezi, yaani kule kwa blaza hatuwezi kuiba, tunaenda kuchukua. Lakini huko siku kwenye banda la kuku nani? Ndugu yangu,
Tena hizo ni
Ndio unajua nini?
nisikuone huko.
Wasia blaza anachosha tu.
Ndio.
Hamna kitu hapo.
Tanzania shamba kwa Blaza Robi tutachukua, hamna shida.
Mimi ninachoamini kwamba unajua nini?
sisi tunakuwa madoni sasa hivi tunakuwa madoni.
Hawezi kuja kutuambia kitu.
Mimi nakwambia
Unajua nini?
Sio mimi sasa nataka niwe
mdogo wangu.
Unajua nini?
Jet Li.
Na hivyo mdogo wangu unataka kuwa diwani, unapata hela za rushwa. Acha nao hawana chochote.
Kweli. Unajua mimi niambia kitu kimoja.
Acha. Mimi najua yaani blaza niambia basi nikajua uo mwili kwa mkubwa basi kila kupata kwa mkubwa. Kumbe ni flame tu hiyo.
Flame
Unajua kumbe nyesha ili nyama tu hata kwa sababu zipo kumbe.
sikiliza. Flame ni hiyo hapo. Sikiliza, hiyo ni flame. Bonge la flame. Humo ndani kuna masala.
Ilizokuwa haina kitu.
Unaona ni kioski ambacho kina masikia nikwambia kitu kimoja mdogo wangu bado.
Tena fremu ya mpapai.
Wewe bado. Sikia nikwambia kitu kimoja mdogo wangu. Wewe bado mdogo sana. Unajua mdogo, yaani bado hapo hujaanza kuvaa box. Bado unavaa njupi. Chupi unavaa.
Mwelekeze.
Eh, kwa sababu bado mdogo, boxer haiwezi boxer itakuanguka.
Mwelekeze mdogo wangu. Mwelekeze bado mshamba huyu.
Sikia. Wewe vaa chupi tu kama machupi mengine. Sikia nikwambia kitu kimoja. Wewe mdogo wangu bado huna tako, una miskonzi. Sasa kwa wewe bado hujakua. Kuuza tako hiyo. Sawa? Umeelewa?
Godi. Kuona unakwenda kuiba kuku wa watu.
Bwana itajifanya kama baba.
Tutagombana. Tutakwenda shamba kuchukua mahindi kwa Blaza Robi, sisi hapa nyumbani tuishi maisha fresh.
Kisa Robi hayupo. Na tuzungue.
Akupigia kabisa
Kweli bwana.
Sawa?
nikikuona ukienda kuiba.
Hamna na wewe.
Wewe sikia kuwa na mikazo blaza.
Kaza.
Hakuna kwenda kuchukua kitu cha mtu. Mimi nisiende kukwenu hapa ndani, tutagombana.
Na yeye analeta kuku nani?
Sasa nikwambia atatuleta nani?
Tulete tu manyoya hapa. Sisi tunafokoa tunauza huko huko afu nyama. Alafu sikia sasa nikwambia kitu kimoja.
Sawa.
Kidodi.
Ufokosi usijulikane wewe kuja kufolewa. Maisha mengine haya.
Kwa mdogo wangu sikia nikwambia kitu kimoja. Maisha ya ukweli, maisha mjanja ni
Sasa
Mimi nakusikilizia kesa kufokoa kufokoa kuja kufokolewa wewe.
kujipata.
wewe kijana umeoa.
Maisha mjanja ni kujipata. Sawa sawa. Mimi nitakuja kwa diwani.
Yaani baada ya kuleta mke hapa ndani na kufikiria upambane vipi, unafikiria masuala ya kuiba.
Najua nikija kwa diwani wakosa kumkamata ndio unatoa wazo la kipuzi. Sawa sawa. Au unasemaje blaza?
Kweli?
Bwana, wewe unafikiri hapo utakula nini hapa?
Blaza.
Ndio ukafikiria kuiba.
Utamtegemea yeye.
Wewe John,
Eh.
Ndio maisha ya fasta hiyo.
mimi ninachoamini nikija kwa diwani nitakataa uwizi, si ndio? Tukumbukeni kabisa ile wazo la kuiba kuku alianzisha au si ndio? Nikija kupita tu kwenye diwani naanza kumtia ndani huyo.
Yeye utajikamata na wewe, maana wewe pia umeiba.
Ah, ndio. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi ninachokiona tusimkamate. Tutakuacha tu. Wewe nipe tu kula. Si mtanipa kula zenu huko nyuma.
Sasa hawa watu unaotaka kwenda kuwaomba kula,
Wewe acha ujinga. Wewe ujinga wako ndio usiutakaji mdogo wangu.
Eh.
hao unaotaka kwenda
Sikizeni nikwambie.
Wewe tumpe kula kivipi?
kuwaomba kula na unaoibia. Watakupa kula kweli?
Ah, kwa hiyo pia utampa kula?
Ah, yaani mimi naamini atanipa.
Utampa kula kwa.
Blaza.
Eh?
Najua na nako
Nitampigia kula kwa sababu
Utampigia.
vizuri.
Sasa mwambie utampa kula.
ndugu yangu.
Huko nyuma.
Sasa uko nyuma kwa nini?
Eh?
Kula sikuenda kupiga kwenda kupiga kitu.
Dharau.
Na hata kama ingekuwa bali kwenda kuchukua maembe na kukupa nisingekupa pia.
Unajua brother, wewe dogo bado kijana, mimi natengeneza mizungu. Unaelewa?
Sawa.
Tuzingatie kwanza itifaki.
Mwandiko wenyewe tu kuandika ni kazi.
Kwa hiyo angalia, sikia, kila mtu abaki na msimamo wake. Sisi tunaweza kuiba kuku, Nyie bakini na Viingereza vyenu ambavyo vinampeleka popote. Sikia angalia Kiingereza pia I'm fuse, I'm fuse.
Utakunywa maji.
Washa tucheki na fuse mzee. Hatucheki na nini
Oya, sisi
Oya.
na fuse.
tunafungua fuse.
Fuse tunafungua hizo.
Kachukua panga mdogo
Sisi
Oya.
zetu shamba.
tunafungua fuse, nyie endeni shamba.
Mkienda shamba tunakula maboila.
Oya, kudada deki.
Let's go mwanangu.
Oya, sisi tunakuwa hivi, nyie mnakuwa hivi.
Hamna neno. Fresh.
Shamba.
DJ Mwanga.
Mwanangu, ndo kama hivyo nilivyokuelekeza kichaa wangu. Yaani mwanangu, katika zile harakati zangu zile za juzi, kuna kona nimefika nimebana mwanangu, nikamwona mzee mmoja akishua mwanangu, mimi nikachukulia kawaida, nikachukulia baridi fresh. Dakika za mwisho nikampola tamu. Kwa mwanangu, kumbe yule mwanangu mjeda. Mjeda mwanangu ndo mpaka dakika hii nasikia ananisakanya kinoma, alafu kwa ule mpaka dakika hii yani sielewi. Kwa hapa cha msingi nilichokiwaza mwanangu, nataka niruke zangu kwanza nirudi Tanga ili marakati ikikaa fresh ndo niweze kugeuka huku. Nimeshaona hela ipo huku, hela ipo mwanangu. Kama juzi kati tu hapa umenifundisha kazi, lakini si unaona saizi ni harakati nimepiga.
Umeona mdogo wangu?
Lakini sema saizi mwanangu wewe umetekwa na mtoto mzuri, ndio maana umejifungia ndani.
Kwa nini usiingie chimbo kwanza mwanangu ile masaa mangapi nini? Alafu unakurudi njiani. Eh? Kwani kama kuondoka mwanangu sio maisha ya kweli?
Kweli hiyo mwanangu unachokisema mimi nakuelewa. Ile macho kwa macho, chimbo kule. Sema nini? Kule kwenyewe kuna vitobo kibao. Kuna watoto wa mama kule wa kazi, hawajui kukaza. Dakika za mwisho unaweza kauliza, "Oya, huyu Robi yuko wapi?" Ukasikia kwamba Robi yupo chimbo. Oya, wale wajeda wanasakanya nakwambia. Bora nikiama mkoa, nikitoka zangu huku nikidumkia hata kule Tanga, nikatoka huko Chuga at least naweza nikatulia kule. Kwa sababu mawasiliano si hapo, mimi na tutakuwa tunawasiliana. Wewe ukiona vurugu limetulia, unanielekeza, oya, panda basi vurugu fresh. Ndo kama hivyo mwanangu. Kwa hiyo mimi hapa najikataa zangu. Kwa hiyo nikuja kuaga tu mwanangu, sio ukasema mwanangu nimeondoka kisnitch snitch, sijakuelekeza hata pigo zozote. Ya, kwa ndo kama hivyo mimi najikataa zangu.
Kifika huko tuwasiliane mwanangu.
Ya.
Umeelewa? Huku kuna hela. Ni kama ulivyoona. Ila umezingua. Umeona? Ila fresh.
Sema nini mwanangu? Mimi sikupingi.
Baridi au sio?
Ngoja mimi poa, haina noma.
Simu ziite basi.
Nenda kata zangu.
Nachia maisha.
Au unaona sasa.
Au sio?
Piga basi.
Toka kwenye ardhi ya Mangwea na Bushoke ambapo tembo alididimia kwenye tope, ilibidi niame mkoa ndo nitoke. Salute kwa Chamber Squad, Makole, Hexagon na Dope. Kitaja watoto wenu wa trap, msitaje jina langu. Maybe best rappers of all time ndo mtaje jina langu. Wanasema mi naongea nkilewa nkivuta kaya, nyuma ya kuta za choo sasa mchizi na chimba dawa. Wanda masnitch so washindi japo nalala na keti, wanatamani udate kutwa unawasha mipepo, wataisubiri sura demu wako wamemegwa kuteta, wakati wao mademu zao wanaowakata mvicheche. We, loser to pay, winner to stay, kama pool table cheza na balls.
Wanaibiana wenyewe ndani ya familia eh. Wanapigana wenyewe ndani ya familia eh. Wanasema na wenyewe ndani ya familia eh. Wanacheka na
Shemeji, kile chakula cha jana ulichokipika, umenivuruga sana. Sijui hata ulikaje kaje kile chakula.
Shemeji, mbona kawaida tu. Yaani si mishangazi, unajua tena lazima tujue kupika. Sio sana vitoto vya 2000 hivi.
Kwa hiyo na shemeji anafaidi sana. Elekea sio utamu ule sio chakula tu. Hata mkikutana pia. Elekea ni utamu tu.
Ni kweli kakako anafaidi. Tena anafaidi sana tu, lakini changamoto mawifi wangu. Wanachamba. Lakini mimi nishapotezea. Kikubwa mimi napendana na kaka yako.
Unajua nini uswazi au mawifi zako bwana. Wala wanaongeongea sana. Si unaona wenyewe. Hata kuolewa wenyewe pia ni shida, mimi hataolewa hapa. Kwa hiyo wewe kaa vizuri na kaka, mambo mengine yaendelee. Kama mna uwezekano wa kupata na ilio watoto wangu hapo, mfanye mpango mpate watoto. Maana yake nyumba imepoa hivi, umeona? Nataka kidogo mpate watoto kidogo, nyumba changamke changamke hivi. Makelele makelele, ili sengine pia mtu ukikaa na watoto pia ni baraka.
Hilo halina shida. Mimi na kakako tutapanga, tutapata watoto wetu. Hivi kwanza shemeji, tuachane na haya. Hivi huko ulikotoka kuna mke mwenzangu au?
Sasa jambo la kuuliza hilo.
Kama kwa mimi hapo naweza kusema naweza nikakosa.
Mbona uje kuja naye sasa?
Sasa bado sijaoa. Sasa kama kuja naye mpaka huko nje kuonyesha wifi zako wenyewe ni hao. Wewe chote nyayo bure nenda kaloge.
Na kweli mbona wifi wenyewe mcharuko?
Unaona? Mwenzako mimi napenda kusololoka sehemu kama zile. Sehemu nzuri hiyo napita mimi wewe hapo. Na pisi ya kueleweka, ni pisi kibao tena sio mmoja. Umeona? Sasa kijana huku kaka Yesu naona mambo mengi, mtu ndo vile sasa anaanza tena kutamani, sasa kwa mambo mengine ambayo eleweki.
Wenyewe
Karibu.
habari zenu?
Nzuri, karibu.
Salama.
Haya, za hapa kwenu
Nzuri za huko tokako.
sio nzuri sana.
Kwa nini tena?
Nimekuja hapa mwaya. Ndugu yenu nimemkuta.
Hapa tuna ndugu wengi, sijui yupi mmoja hapo.
Ina maana ndugu yenu Lobi amumjui au?
Ehe, kumesha kucha hapo.
Kwani kuna nini kwani?
Mwezi wa tatu Lobi simuoni. Mtoto ndo kama huyu, hajui anakula nini, anaishije. Mtoto unavyomuona hana chochote, nguo zenyewe ni shida, viatu pia ni shida. Anatamani kutembea mwanangu, lakini pia anashindwa. Mtoto hamtunzi, sielewi ameenda wapi. Labda huenda mnajua alipoenda.
Shemeji Lobi tena, yaani ndo kaka mkubwa hapa ndani si tunayemtegemea. Kumbe ametelekeza mtoto maskini kama hivi jamani. Mtoto, hebu njoo maskini jamani, mtoto wa watu.
Yaani hapa sijaje eti mumlembe huyo mtoto sijui nini. Mimi ninachotaka hapa niongee na Lobi. Yaani nimpate Lobi kuhusu mtoto. Nimechoka. Yaani nimechoka kabisa kwa sababu napata tabu mimi mwenyewe na wakati mimba kanigeia yeye. Napitia changamoto nyingi sana kuhusu huyo mtoto. Kwa hiyo nimekuja, sitaki nini wala nini. Ninachohitaji hapa ni Lobi. Hamtaki hapa siondoki mpaka Lobi. Sijui mnanielewa?
Kaa, kwa hiyo kukataza hapa.
Sawa, ninakaa lakini namtaka Lobi.
Ila hamna kula hapa. Kula hamna hapa.
Sawa. Sasa hiyo ni damu yenu. Kwa hiyo kama mtakubali mtoto wenu ateseke na njaa sawa. Mimi hapa. Kwa hiyo sitaondoka wala nini. Kama mmenichoka, munichoke mimi na mwanangu. Ila hapa siondoki.
Kuangalia damu. Kwani ng'ombe pesa na damu?
Hata kama ng'ombe ana damu, ila ndio hiyo.
Basi
Sawa.
Hebu ngoja niwafungulie mimi mwenyewe pia nimeolewa kama nafikiria pia hapa si akanikuta kama aliyokukuta wewe, maana wanaume siku zote wadanganyifu.
Shoga yangu, hii sio familia. Yaani sio familia kuzaa nayo. Yaani hapa ni changamoto.
Shemeji, hivi kweli jamani, maisha haya kweli, yaani yule ndo kaka mkubwa tunayemtegemea, hivi katelekeza mtoto maskini kama hivi. Alelewe na wanaume wenzie kweli?
huwezi jua.
Alafu mimi hapa wasema kwamba wataka wajua nani, wataka watoto. Hivi kweli, yani maisha gani?
Kwa hiyo alipotoka alikwambia nenda.
Mimi hajaniaga wala mwezi wa tatu sijui alipoenda. Simu nikimpigia hapatikani.
Basi tafuta cha kufanya tu. Fanya kazi.
Chochote, si ndio? Sawa, ila tusije tukaonana wabaya.
Kwa hiyo tukisema eti ndio hivyo tu. Kwa basi tumgoje atakaporudi, tumuombe Mungu. Kama atarudi siku hizi za karibuni basi.
Hodi.
Karibu.
Karibu.
Asanteni.
Karibu mwana.
Asanteni. Habari zenu?
Salama vipi?
Safi, mko poa?
Uko poa mzima?
Mzima.
Za utokako?
Mzuri tu.
Karibu mwana.
Aya, asante. Jamani, nimekuja hapa. Ndugu yenu kashanijaza hapa ni afu alete hata kitu chochote nyumbani. Nyumbani kwetu nimefukuzwa. Nimeambiwa niende kwa huyo mwanaume wangu aliyenijaza mimba.
Mbona kali?
Na mwanaume mwenyewe ni huyo mnayemuita Chuga, sijui Chuga.
Kama humjui pia. Nimekosea nyumba. Yaani penye hata hamjui.
Unasemaje wewe? Kama ingekuwa simjui ningekuja hapa. Hii mimba ni ya Chuga na nimefukuzwa kwetu. Nimeambiwa nisirudi bila huyo Chuga mwenyewe kufika kwetu.
Basi nitafute uende naye.
Ndio nimefika hapa kwenu kwa sababu ndio nimeambiwa nakaa hapa.
Anakaa hapa. Amejenga.
Sijajua sasa, hilo ni jukumu lenu nyie na familia yenu na huyo Chuga.
Kwa hiyo jukumu mlolala meti mlolala ama jukumu hilo mlolala huku mkapata mimba, kwa hiyo jukumu kubwa ni jukumu la nani? Sasa nyinyi wawili.
Ndio ni la sisi wawili, ila anakaa wapi?
Au mimi nilishika mguu.
Anakaa wapi huyo Chuga?
Wewe chumba.
Shoga yangu, wala usibishane naye. Umenisikia? Umemwona mtoto anaposhindia malilini? Uone yaani ujue kabisa kuna familia nyingine sio za kuzaa nazo. Nimetelekezwa na mtoto, nimemleta muda sio mrefu. Unaingia hapo na mimi dakika zilizopita za nyuma ndo nimeitoka kuingia sasa hivi.
Sasa sikiliza. Wewe ulipokuja ulisema kama unakuja.